Shoga yangu, nishajiandaa hivyo. Na kuja sasa hivi. We, usiniambie. Washakuja kina Mwajuma? Wakina Fatuma? Na kuja shoga yangu dakika 2 niko hapo. Nishajiandaa shoga yangu kijua ndo nishakivaa tena, nishafunga kibwebwe. Upo? Na kuja huko shoga yangu. Wewe mwanao umeondoka hivyo? Nenda zangu kwenye ngoma. Ndio nishapigiwa simu. Yaani hapo ndo kama nachelewa. Ah, nilikuwa nimesahau. Kuna mahali kwenye njia hapa. Utayangalia. Naondoka.
Wewe mama Njelekela, njoo. Mama Njelekela, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo. Njoo kwanza unapokuwa unakuja hapa.
Haya.
Nataka nikuulize swali. Nakuuliza swali, je? Mimi na ngoma je? Nani mwenye thamani je? Je, kwa swali hili.
Haya, wewe na ngoma utajua kama ndio thamani au ngoma. Naondoka ndaza kwenye ngoma. Ulivyoniona nilikuta katika gate. Ngoma ndo nishaanza kuicheza. Nimezaliwa Uswahilini, lazima nicheze ngoma.
Nakumabata makofi umesikia bana? Mimi usiongee nini unaonyesha hivi hivi. Unaonyesha hivi umesikia bana? Nishakwambia hivi kunionyesha mimi hivi hivi. Sitaki.
Bado unanichelewesha, naondoka zangu.
Unajua ngoja unaondoka zako. Na unajua mama Njelekela, elewa. Mimi upendo wangu kwako ni mkubwa. Nishakwambia usio unatoka hapa nyumbani. Unakwenda vya kwenye nani huyu kwenye usutwaji huyu. So tulia hapo nyumbani. Hakuna mbaya zaidi niambie niangalie na viaragi kwamba umetengeneza viaragi.
Bwana, mimi naondoka, nimeshakwambia nachelewa, nishapigia simu kwenye ngoma. Utaangalia huko marage. Ukiweza yache yaungue, ukiweza utayangalia huko kwa Yesu. Ah.
Wao wanawake wa Kiswahili bana. Niko nimejipatia kaganda kale kananielewa. Nikachanganyikiwa. Swahili mwingi. Mtu nampenda umpendeje? Moyo wangu kila siku ni maumivu tu. Nikisema heri hamna. Ukataji wa kiwi tuna miezi mingapi sijakata kiwi? Miezi mingapi? Miezi mingapi mimi sijakata kiwi? Kila siku mwenye usukwaji. Ah! Yaani ningejuaga ningezaliwa hata India kwa kweli. Wahindi wana mapenzi bana. Na hichi tiki ni bahina gani hadi jadi hivi kidogo. Jadi hivi safi. Lakini mwanamke Kiswahili sasa anasema hivi. Hiyo biashara si amna mtu anaangalia wala mimi mwenyewe nachoma mbele sasa. Tuwe kukomeka sasa. Nani kukomeka sasa? Ngoma draw na mimi ni nasepa.
Bwana, samahani kwa kuleta huku nyuma. Huku nyumba yangu wanapaka rangi. Kwenye hii wiki nina ugeni mkubwa sana. Manchester United wanakuja kunitembelea na kuna vitu vingi nataka kuwasaidia.
Sawa sawa. Lakini mganga, nimesikia kwamba una uwezo wa kurudisha kitu kilichopotea.
Sio kitu tu kilichopotea. Narudisha mpaka pesa ambayo umepigwa na muhindi, yaani umebeti umeliwa. Muhindi anatema hela.
Hapo hapo mganga.
Anarudisha.
Sasa hapo sasa ndo naanza kukuelewa sasa hapo. Na sijajua kama ndo umejua ndo shida ambayo ilionileta hapo au nini.
Nilijua kabla hujafika hapo.
Sasa mganga, hiyo ndo point mimi ambayo imenileta. Na wewe ni mganga kweli wewe. Wewe ni mganga.
Tulia, tulia nikuonyeshe.
Kama umeweza kujua mpaka shida iliyonileta. Mimi bwana, unajua sisi tunapokuwa tuna beti mganga, yaani tuna beti tumeshapanga bajeti zetu. Umeona?
Sawa.
Mimi nimeshapangilia kaka milioni 30 kale. Nimeshachukua na kiwanja pale kwa mshikaji. Mechi moja inachana. Eh? Itachana milioni 30 iende na iangalia kwa macho yangu mimi. Nikasema hakuna. Nilipopata taarifa yako mimi imebidi nije. Mimi naomba unisaidie bana.
Nitakusaidia.
Nisaidie.
Shika hapo.
Ah, siwezi.
Nakwambia hivi, sio haya maswala yenyewe. Hata kama umemuonga mwanamke imefikia hatua amekuacha, anatema hela zote. Ish.
Mganga. Yote hayo unaweza? Mimi nahitaji milioni 30.
Chukua dawa. Hii dawa nilihangaikia sana. Hii ni kinyesi cha sisimizi. Kihangaikia miezi 7. Nachanganya vizuri. Sasa sikiliza. Ukikosea masharti hautakuja upate mwanamke mpaka unakufa.
Ah, mimi sio mwana, mimi si hela, mimi nataka ile hela yangu irudi.
Itarudi.
Milioni 30 ile ndio nayohitaji ile.
Itarudi.
Ila wewe mimi nimekukubali. Kama na mwanamke anaweza akarudi, maisha zinguana.
Nakwambia hivi, anarudi, anarudisha pesa zote.
Walivyo na jeuri hawa watu.
Watu wanahongwa pesa afu wanaenda nazo jumla, atazirudisha.
Milioni 30.
Hebu fanya kama unanusa.
Habari ya saizi jamii.
Salama. Tupo.
Jamani samahanini. Mimi naitwa Mbuye kule.
MoBiMbA Julius Geza Urore ejo angenda ndabe mukobi ndo jina langu.
Mbona jina lako refu sana? Nakusikiliza.
Mimi nilikuwa nimepita hapa nikasikia mnasema wewe ni
Hebu sema. Ngoja nisikilize wewe.
Basi nipatie tu dawa kwa sababu hii imeshakamilika hii.
Haujanilipa hela. Nimeshakamilika.
Hauna.
Lakini ukifanikiwa ulete hela.
Kwa hiyo pesa yangu ile itarudi.
Itarudi, ulete nusu yake.
sasa mimi bana nimepita hapa nikasikia mnafanya mazungumzo kwamba wewe ni mtaalamu.
Sawa. Sana, sana.
Na nikuona hata unavyoonekana. Ukiona mganga ni mganga mnene ujue ni mtaalamu. Ana njaa. Sasa wakati napita hapa nikasikia unazungumzia masuala ya nani ya mke sijui na nini kwamba una mimi na mke wangu ba.
Sawa.
Yaani kila chana kike ndugu yangu kimeshanishinda. Kila siku mwenye naye huyu mwenye mchuruki nani? Mchuruki nasema no huo mchereko. Kwenye mchereko ngoma kwenye ngoma vigoma hivyo napenda ngoe vigoma. Bwana yule mwanamke ana chama cha kuchambana kile cha kusultana.
Sawa.
Nikimwambia tulia mke wangu hataki. Tulia hataki. Na mimi nampenda ndugu yangu.
Sasa sikiliza. Unataka mke wako arudi au unataka arudishe pesa zote ulizompa?
Mimi kwanza nataka moyo wangu, moyo mimi ndo unanisumbua. Kwa sababu namuwaza sana, moyo hauna amani. Alafu hata hivyo kama ile hela itawezekana kurudishwa na yenyewe kidogo kidogo, anakuwa kama kuni
Leta mkono wako.
nivue shati.
Au usivue shati. Unajua wanawake wa siku hizi bila dawa huwezi kufanikiwa. Kwa sababu wanawake wa zamani hata mume wake akijamba hawezi kutoa kichwa ndani ya shuka. Ni wavumilivu.
Sasa mimi kwangu ana nikijama chap chap. Naanza na chambwa kabisa.
Lakini sasa hivi ukijamba tu anatoa shuka na kung'uta chumba tafrani.
Anapuliza na body spray.
Sasa sikiliza. Naomba unitajie majina matatu ya mke wako.
Majina matatu. Amina kama mmoja tu. Anaitwa sijui Avijawa.
Fanya utaratibu tujue hayo majina.
Hebu ngoja nimpigie simu. Sasa inaita. Amepokea.
Halo?
Alo, mama Njerekera.
Unasemaje?
Eti unaitwa majina yako matatu ni nani na nani? La kwanza na Vijawa na Vijua. La pili na la tatu. Unaitwa nani?
Majina yangu ya kazi gani?
Ah, sina niko kwa mganga hapa. Sasa akaniambia hivi, nikuulize majina yako. Mganga.
Yaani wewe na huyo mganga wako wote wapumbavu.
Basi.
Amesemaje?
Amesema eti mimi na mganga wote wapumbavu tu.
Nini? Nini?
Mwenyewe mimi namshangaa.
Nini?
Yeye anajua niko kwa mganga, anasema ni wapumbavu, eti sisi ni wapumbavu.
Umenitukana mimi wewe au yeye ndo amenitukana?
Yeye hata tukiuliza kwenye simu hapo. Utasikia inasema tu ndio yeye ndo kaka.
Tutamkomesha.
Na kumkomesha iwepo kabisa.
Ngoja nikuongezee kabisa hii dawa ya nani?
Ya kumkomesha.
Ya kumkomesha kabisa.
Mjinga unaambiwa atoe jina anatukana.
Funga mafundo, weka kwenye unapolala, unapopeleka miguu na unapopeleka kichwa, weka fundo moja moja.
Moja moja.
Usisahau.
Sawa.
Tulia. Tulia. Serikali haiamini uchawi, mnataka kufanya amini uchawi, si ndio? Wewe. Hapa mnafanya nini? Unafanya nini hapa?
Ni kwenye mchongo.
Mchongo upi? Hujui watu kama nyewe mnataka kukaa wapi?
Majumbani kwetu.
Unaona nini kwanza wewe? Tulia.
Mimi ngoja niwahi msibani.
Wewe tulia, unaenda msibani kufanya nini? Hapa ulikuwa kwa msibani mpaka unakuja kwa huyu. Nyie mnataka kuchezea hii serikali wewe.
Huyu ndo mganga huyu.
Ndio mganga tulia. Na wewe si ndio umeshikwa hapo na wewe?
Mimi sio. Mimi nilikuwa napeta hivi nikasikia.
Haya, hii ndio dawa. Hii ndio dawa.
Dawa ni hivi hapa.
Subiri basi. Sasa wewe
Sikiliza. Sikiliza askari. Askari.
Subiri. Wewe.
Mimi nilikuwa na yaani huyu ndo mganga mwenyewe huyu.
Ina
Umeona bwana? Na huyu sasa anasema mpaka amesema
ni dawa
Amesemaje? Hebu eleza.
amesema hivi, yeye ni hivyo, amesema hivi. Amenipa dawa ya kumkopesha mke wangu. Alafu akasema huyu kwanza huyu. Yaani kama nimeingia kwenye matatizo. Alafu hapo mganga wewe ndio umesababisha bana. Wewe
nimesababisha mimi au matatizo ya mke wako?
wewe amesema mke wangu, mimi mke wangu si nilikuwa nimeshapatana naye.
Huyu unaenda naye polisi. Wewe nitakutafuta siku nyingine. Sawa, wewe.
Sawa, asante. Asante.
Tembea. Tembea. Naona jamaa atakuwa ameshaenda. Wewe mganga.
Na.
Naomba uniambie ukweli. Yale yote ambayo ulikuwa unaambia jamaa ni ya ukweli?
Hamna.
Hamna eh? Usinifiche kama ni ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe na matatizo kibao tu yani. Na matatizo kibao, mke wangu kila siku aishi kunipiga. Kanipiga leo asubuhi ngumi hapo kani. Eh?
Hamna, yani sikiliza nikwambie. Huu ni unga. Hapo ni mavi ya kuku nimesagasaga tu. Hamna lolote, njaa tu zinanisumbua.
Maji ya kuku wapi leo wakati nimekuona kabisa unatoa pale unampa hivi, unamiminia kabisa hivi mganga.
Ni mavi ya kuku hayo.
Maji ya kuku wapi?
Njaa tu zinanisumbua kweli.
Mganga, usinifanyie hivyo. Mimi mwanaume mwenzako lakini.
Kweli. Ni njaa zinanisumbua.
Usinifanyie hivyo mganga. Kwa hiyo ulikuwa unatapeli kabisa. Ulikuwa unatapeli eh? Sasa mavi yako ya kuku haya utaenda kusemea gerezani. Twende.